Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi tena kuwa pamoja na wewe kwa siku ya leo. Majina yangu naitwa Chris Enoch. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako. Leo hii katika Bible Discussion tumekuandalia ratiba nzuri, lakini pia kuna majadiliano mazuri sana yatakayokuwepo mahali hapa. Niko na mtumishi wa Mungu Baraka Mwaisala, ambapo tutashirikiana naye kwenye kuchambua vitu ambavyo vimepatikana kwenye kifungu kinachopatikana katika kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa mwanaye Timotheo, kwa maana ya kwamba kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Na katika yote hayo tuko na mtumishi wa Mungu, hivyo tutakuwa tuna mambo mbalimbali ya kushirikiana, na naamini kabisa utabarikiwa, utajifunza, lakini zaidi utaponywa. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kwa pamoja na sisi. Baraka Mwaisala.
Naam, naam.
Kutokea mstari wa 11 kitabu cha kwanza cha Timotheo, Biblia inasema mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na katika imani na usafi. Mstari wa 13 unasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa nabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe na wale wakusikiao pia.
Ukisoma hiyo verse ya 12 kwenye Biblia ya Kiingereza, kwenye hiyo part ambayo inazungumzia kielelezo, Biblia ya Kiingereza inasema uwe mfano.
Example.
Uwe mfano. Manake na ukisoma unaona Biblia haisemi uwe mfano tu kwa ajili ya watu ambao labda hawamjui Mungu, ambao wako nje. Biblia inasema kwa wanaoamini.
Maanake uwe front kwa wenzio.
Manake miongoni mwa ile cream unatakiwa uwe mfano hata kwenye ile cream.
Wow. That's nice.
Si kama umenipata hapo?
Yeah.
Na ndio maana kusoma kitabu cha Daniel, kwa sababu tunazungumzia vijana, Daniel, Shadrach na wenzake walikuwa ni vijana. Na walitafutwa cream katika ile nchi ambayo walikuwa wanatafutwa.
That's true.
Kwa hiyo walitafutwa vijana ambao ni cream. Biblia inasema pamoja na kwamba wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego hawakupata nafasi ya kula chakula cha mfalme wala kukaa pale ikulu wala kufanya vitu ambavyo vinaendana na ikulu, lakini wao walipoenda mbele ya mfalme walikuwa mara 10 bora zaidi ya wale wengine.
Yeah. Wow. Yeah. Yeah. Bora.
Kumbe kitu ambacho Mungu anakitafuta kwa watu ambao wanamwamini na vijana ambao wanapatikana kanisani, Mungu hataki kijana wa kawaida.
That's true. That's true.
Mungu hataki watu ambao wanaishi kwenye level ya ukawaida. Mungu anataka watu ambao wanafanya vitu beyond, extraordinary people.
Extraordinary. Yaani mtu ambaye anaweza akaaminiwa mbali na wengine wote.
Yeah. Kwamba watu ambao wanaweza wakaona zaidi ya pale wengine wanapoona. Kama unakuwa kielelezo cha watu wengine, manake hawa watu wengine wanatakiwa kufuate wewe. Na watu hawawezi kukufuata wewe kama wewe huoni.
Yeah. Mbele.
Yeah.
Au hauna kitu ambacho kinakutofautisha na wao kiasi kwamba chako kinakuwa cha kuangaliwa.
Na wao. Absolutely.
Anaendelea mbele, anasema katika usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi.
Yeah. Inapozungumzia upendo, mwenendo na usafi. Kwenye upendo ni jambo la muhimu, ingawa watu wengi huwa tulizungumzia, lakini upendo ni eneo la muhimu. Namna ambavyo unaweza ukatumia upendo kuwa influence wengine na injili tunaoifanya kwa wale watumishi ambao Mungu amewapa huduma. Injili it's all about love. The way ambavyo utaweza kutumia upendo ulionao kuwavuta wengine kwa Kristo.
Yeah. Yeah.
The way ambavyo unaweza ukatumia imani ulionayo kuwavuta wengine kwa Kristo. The way ambavyo unaweza ukatumia utakatifu. Biblia inazungumza usafi ni utakatifu.
Usafi. Usafi, yeah. Kuweza
Utakatifu kwa maana uwe msafi.
maanake sasa tukiunganisha na ile ya kielelezo, maanake uwe kielelezo tukitaka tuone upendo halisi, kielelezo chetu wewe.
Uwe wewe.
Ambapo sasa mtu akitaka kujifunza kama ulivyozungumza, of course injili yenyewe pia inaanza na upendo. Unajua kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo maanake tukianza kuzungumza Mungu mwenyewe pia ni pendo. Kwa hiyo maanake ule upendo kwako uwe ni kielelezo. Watu wengine wote wauone upendo wa Mungu kwa sababu unaelelezwa vizuri na wewe.
Kabisa.
Kabisa. Katika namna hiyo tunasema kwamba Mungu anataka katika kundi ambalo wapo vijana au ambalo wapo watu ambao wanamwamini Mungu, basi akitafutwa mtu mmoja uwepo. Mtu ambaye bora uwepo.
Akitafuta mmoja.
Kama unatafutwa watano, basi wewe uwepo.
Sio usubiri mpaka watafute 10. Hata akitafuta mmoja tu, uwe ni wewe.
Uwepo. Na ndio maana kama unasoma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona Lutu na Abraham. Abraham alikuwa anamwambia Mungu kile kiwango cha watu kama hata kama wakiwepo 10 watakatifu kwenye ule mji hautauangamiza. Abraham alikuwa anajaribu kuona kiwango ambacho anamwamini ndugu yake Lutu kwamba hata wakiwepo wa 10, alikuwa anapima kwenye ile margin kwamba lazima Lutu anakuwemo kwenye ile anakuwemo kwenye wale watu 10 bora ambao Mungu ambao anataka kuwatumia.
10, kwenye 10 Lutu yupo. Kumbe itakiwa sogea afike mpaka kumtafuta mmoja kama ulivyosema, ikitafutwa mmoja uwe wewe.
Wewe. Kwa Mungu anataka, unajua kitu ambacho sisi wengi tunakuwa tunakosea. Mungu anataka vitu bora.
Yeah.
Mungu anataka watu bora.
Na ndio maana pia ukiangalia hata kwa Daniel kama nilivyogusia, it was cream ambayo ni extraordinary.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia hata walivyochaguliwa wajuzi wa maarifa, wana vitu, wana
Wa tofauti maana kama kulikuwa kuna qualifications. Maana kulikuwa kuna vijana wengine ambao walifeli, hawakumit. Walikuwa wameokoka, walikuwa ni watakatifu lakini hawakumit zile qualifications.
Na bado lilo kundi lilivyokuja kuchukuliwa, lilivyopigwa kwenye ile miaka 3, bado likachekiwa tena.
Maana yake bado walikuwa wanaendelea kuangalia yupi bora. Mungu anataka watu bora, sio tu duniani. Unajua kitu ambacho watu wengi tunakosea ni kwamba ukienda kwenye interview utajiandaa sana kwa sababu unajua kuna mtu anatafuta mtu bora.
That's true.
Ukienda kwenye issue za ambazo zinahitaji kutafuta mtu bora au maandalizi, utafanya maandalizi makubwa ili uonekane bora. Lakini watu wanasahau kwamba pia Mungu anataka watu bora kwenye ufalme wake.
Sure.
Ili Mungu akutumie anahitaji sana uwe mtu bora sana.
Uwe bora, uwe bora. Na maanake pia una pati yako ya bidii kuwa bora.
Uwe mtu bora sana. Yeah.
Yaani hiyo tusiignore. Unajua pia tunaamini labda ubora utakuwa kama kitu kimeshuka hivi. Maanake kama ni issue ya tukiongelea issue ya upendo, maanake unatakiwa na bidii pia katika upendo.
Yeah.
Kukuza upendo, kukuza imani, sio? Yeah, maanake hichi kitu ili kitu kiwe bora tofauti na kingine. Ndio maana Biblia inasema mambo hayo uyagize na kuyafundisha mtu yote asiudharau, bali uwe kielelezo. Maanake sasa tukiondoa nje ya kielelezo inakuja dharau. Hasa hizi ukiwa kielelezo, maanake unabeba zaidi ya bidii kwenye upendo. Mpaka tunaiona kwamba wow, tukitaka tuzungumzie upendo, huyu jamaa yupo kwenye upendo bwana.
Na ndio maana kuna verse inasema jitahidini kuonekana mmekubalika.
Yeah.
Maana yake kujitahidi it's your part. Ni nafasi yako kuendelea kuonesha bidii, ku execute vile vitu ambavyo Mungu amekupa.
Yeah, bidii, kujitahidi.
Kwa hiyo ndio maana nasema vijana uwe kielelezo, maana yake it's your responsibility.
Yeah.
Kuna responsibility ya Mungu kwako na responsibility yako kwa Mungu.
Yeah. Kwa Mungu kwao. Yeah, you are right.
Kwa kuna mambo Mungu anafanya kwa ajili yako, lakini kuna mambo inabidi ufanye kwa ajili ya Mungu.
That's true. Na pia nimeona hichi kifungu kinabebwa hapa anaposema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Unajua mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Niliona kitu hapa kwamba bali wewe uwe kielelezo. Manake usipokuwa kielelezo unafungua lango la mtu yoyote kudharau ujana wako.
Kabisa.
Manake kuchukulia hizi inakuwa rahisi kwa sababu umekosa kuwa kielelezo. As long as anakuona mbele hawezi kudharau. Wewe si ndio kielelezo cha mfano wa imani, mfano wa usafi, kwa nini akudharau?
Hawezi. Hawezi.
So ni wajibu eh.
Ni wajibu
Kuna hii point pia hapa chini ya anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Imekaje? Kusoma, kuonya na kufundisha.
kuonya na kufundisha.
Hata nitakapokuja.
Kusoma,
Inter.
kuonya na kufundisha.
Na kufundisha, na kufundisha.
Kwa hiyo unakuta hicho ni kitu cha msingi sana ambacho pia katika generation ambayo tunaishi, Mungu, Biblia ilipokuwa inaandikwa ilikuwa inajua kwamba tutapitia kwenye nyakati kama hizi. Mungu anataka watu wenye maarifa,
Kweli. Watu ambao wanajua vitu. Na tulikuwa tunaongelea muda ule kwamba tumekuwa na jamii ambayo inajua vitu juu juu.
watu wanaojua vitu.
Na hata mitandao ya jamii pengine na vitu vingi tunavyovipokea saa hizi, nataka watu waishi juu juu tu.
Yeah, pasho.
Yaani ndio maana tuna status za sekunde 30, kitu fulani kamepita, kamepita.
Pasho.
Mwisho wa siku unakuta kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna kitu ambacho umeenda deep. Hiyo maisha juu juu.
Na ni mpango wa shetani kuona watu wanajua vitu kidogo kidogo. Watu leo hii utakutana kwenye professional yako unajua vitu kidogo kidogo, kanisani kwenye imani yako unajua vitu kidogo kidogo, kwenye uimbaji unajua vitu kidogo kidogo.
Wasijue sana.
Kwa hiyo shetani anataka uguse kidogo kidogo. Ndio maana Paulo anasema nikilitenda neno moja tu, sijizani kwamba nimefika, nikilitenda neno moja tu. Watu ambao wanaweza wakafanikiwa ni watu ambao wanaweza wakakaa kwa concentrate kwenye jambo moja ambalo wakalijua, wakalidigest, wakalileta kwenye matendo.
Yeah. Kwenye jambo moja, you are right.
Na ndio maana nasema mkisoma, kusoma maana yake ni kujijenga. Mungu anataka ujijenge kwanza. Ukishasoma kaonye.
Maanake umeinta, unapata kitu sasa.
Ukaonye ukishasoma. Si unajua?
Lakini pia kwa upande mwingine tumekuwa na watumishi ambao kwa sehemu pia unajua ukiruka kusoma, kuonya kunakuwa pashale, kufundisha kunakuwa pashale.
Kabisa.
Kwa sababu utakuwa ni utakuwa unainuka tu na
Huwezi kuwa bora kwenda kuwa na vitu. Huwezi kujua vitu vingi. Na ndio maana Biblia inasema Daniel kwa kujua maandiko alijua kwamba muda wa kukaa utumwani umefanya umekwisha.
Ya, alisoma.
Alisoma.
Kwa maana yake ni muhimu vijana kurudi kusoma.
Kusoma.
Kaa chini, soma Biblia, soma vitu, ufahamu vitu vinavyoenda kwa undani.
Kujua mambo mengi. Kwa sababu lazima ujue vitu vingi. Ili uwe kielelezo lazima ujue vitu vingi. Unaenda sehemu ya watu, unaenda wapi? Ukitaka wale watu waone kielelezo kwako, watafute solution kwako. Na Biblia inasema kwamba hapa kusoma haitaki kusoma neno la Mungu, inataka kusoma vitu vingi, kujua.
Yeah. Vitu vingi ufahamu.
Sio formal education tu ya kwamba umekaa darasani.
Umejua nini?
Uwe una uwezo wa kuelewa namna ya kutumia vitu, namna ya kuishi na watu. Uwe watu wakikuona mahali wewe wanajua solution ni mtu fulani.
Yeah.
Kwenye jamii fulani kuna solution ni mtu fulani.
Na mtu mwingine alisema kama tunataka tufikie kwenye hiyo hatua ya kuweza kuelewa vitu kwa upana huo, maanake lazima pia tuwe tunafanya vitu tofauti na wengine au kusoma kitu tofauti na wengine.
Yeah.
Mfano kama wote mkasoma kitu kimoja, kwa lugha rahisi maanake hawezi kuwa kielelezo tena.
Uweze.
Maanake lazima wewe umeenda zaidi. Si ndio maanake? Maanake ili tuwe kielelezo, maanake kuna kitu tunatofautiana na sisi, sio? Maanake kama tunaishia hapa kwenye maarifa, wote tunaishia pashale pashale juu juu, wewe uende ili sasa uibuke kuwa kielelezo.
Zaidi. Na hili jambo sio kushindana. Mtu mwingine akasema bana, mbona tuko Wakristo wengi basi kwa sababu neema ya Mungu inatutosha, wote tuko sawa mbele za Mungu. No, sio kushindana. Ni jambo la kuinvest kwako mwenyewe.
Kujiwekeza.
Wekeza kwako mwenyewe. Ndio maana kuna mtu mmoja nampenda sana, anaitwa John Maxwell, alisema be all you can be. Akasema the only person can prevent you to become the way God intends you to be is you. Mtu pekee ambaye anaweza akakuzuia wewe kufika kwenye eneo ambalo Mungu ametaka ufike ni wewe mwenyewe, sio shetani.
Ambalo Mungu anataka uwe. Ni wewe mwenyewe, unabaki kuwa wewe.
Kwa sababu Mungu anataka uinvest kwako mwenyewe. Usome. Ukisoma automatically utaanza kupata zile output.
Yeah.
Utaanza kuona matunda kinachotoka.
Wanasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kimtokacho. Kwa maana kama umejaza hivyo vitu vitaanza kutoka.
Na kwenye kuonya sio lazima ukasimame madhabahuni uonye. Sio lazima kwenye kufundisha ukasimame madhabahuni ufundishe au ukakae barabarani kwenye mimbari sema no.
Start from kwenye your level chini.
Popote pale ulipo, matendo ulionayo, the way unaishi na watu.
Mfumo wako wa maisha, jinsi unavyosikiliza changamoto za mtu mmoja mmoja, sio mpaka usubiri nani platform.
Ya.
Vyombo vimewekwa, bezi kubwa kwenye familia na marafiki.
Kabisa. Huwezi usitegemee kwamba kupata platform kwamba ili uhubiri mpaka upate platform. Ile jamii ulionayo inayokuzunguka kwa kiasi gani wamenufaika na wewe?
That's true.
Umewafikia watu ambao wanakuzunguka kwa kiasi gani?
Kiasi gani?
Unaweza ukasema kwamba upate nafasi ya kufundisha, upate halaiki ya watu, lakini wale ambao ulionao umewafikia kwa kiwango gani?
Unafanya nini? Unafanya nini nao ulionao? Unafanya nini na familia yako nyumbani?
Yeah.
Wadogo zako, kaka.
Kwa ni vitu vya muhimu sana. Lazima uwe kielelezo kwenye mwenendo, uwe kielelezo kwenye matendo, uwe kielelezo kwenye imani, kwenye upendo na kwenye usafi.
Huu ukawa ni wajibu. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, endelea kuonya, endelea kufundisha. Lakini pia tunaweza tukagusia kidogo mstari wa 14, nadhani muda pia unatuacha, anasema usiache kuitumia karama.
Yeah.
Usiache kutumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Hii nadhani ilikuwa ni pointi ya tatu ya vitu alivyovigusia Paulo.
Ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya.
Kwa sababu mwishoni anamwambia uyatafakari hayo. Maana sasa katika hayo niliyokuwekea juu, hebu anza kuyatafakari, sio? Ishi katika hayo, ukae katika hayo. Yapi hayo juu? La mwisho ambalo tunataka tuligusie nili hapana, anasema usiache kuitumia karama. Ni unaimba, ni unafanya nini, ni nini?
Kabisa, kabisa. Vijana, Mungu ametupa karama kila mmoja wetu. Mimi nasemaga as long as unaishi kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Kweli.
Sio lazima uhubiri, sio lazima uimbe, lakini Mungu amewapa watu karama mbalimbali. Kuna watu wanafanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kujenga ufalme, wanaimba wengine, wengine wanahubiri, wengine wanafundisha, wengine ni manabii, wengine. Kwa zipo karama nyingi ambazo Mungu anataka uzitumie mpaka unakufa. Kama hutatumia karama mpaka unakufa ni tatizo. Lazima ile karama ulionayo ilete manufaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Matunda, izae matunda.
Na ukitaka karama ifanikiwe, na Biblia inasema kipawa kila kigeukapo fanya nini? Ufanikiwe.
Ufanikiwe popote pale.
Popote pale ufanikiwe. Na ndio maana waga nawaambia watu, hii ni point ambayo unaweza kainote pia.
Hata watu ambao wanatumika duniani kule ulimwenguni, sehemu nyingine wanaoimba, wale wana vipawa vile vya namna ile. Kwa hiyo kinafanikiwa kwa sababu kiko ni kipawa.
Yeah, kabisa. Kiko upande wa pili. Ni kipawa. Kila kinapogeuka. Kama kikienda kwa Mungu kinafanikiwa. Kikienda kutumika kwa shetani kinafanikiwa.
Kikienda kwa shetani kinafanikiwa. Kile ni kipawa.
Kipo. Na ndio maana hapa anasema usiache kukitumia. Usiache. Maana pia na kingine ambacho nilikuwa najaribu kukiona hapo Baraka ni kwamba usiache kukitumia.
Usiache.
Maana pia unaweza ukaacha kukitumia, ambapo pia ni makosa.
Yeah.
Yaani sio kwamba sasa ni kwa shetani au kwa nani, ila umeacha.
Akipo, hakitumiki, kimelala, kiko dormant.
Yaani kimelala kipo kimya. Kwa pia ni point nyingine kwamba usiache kukitumia.
Kipawa ulicho nacho.
Endelea kukitumia. Haijalishi ni mazingira gani ambayo unapata. Kuna watu wanapata changamoto nyingi, kuna watu ambao wanapata changamoto sijui ya kiimba, anapata changamoto gani. Usiache kukitumia. Kama ni mtu wa kuimba, imba. Kama Mungu amekupa karama ya kufanya masaidiano, fanya. Kama mtu amekupa karama fulani, fanya, kwa sababu usiache kukitumia hicho kitu.
Sio mpaka kwa mwimbaji mtu mwingine anasema mpaka ni rekodi ndo watu waanze kunisikia. No, unaweza kaanza kuimba katika kwaya ulionayo hapo kanisani, hata kama sio modern church.
Nyumbani, mpaka kwaya unaimba nyumbani.
Nyumbani kwenye familia. Kipawa kionekane kwanza nyumbani.
Popote pale ulipo.
Kipawa kionekane mtaani.
Yeah.
Unawezekana unafanya kazi, unasema kazi zangu ni ngumu sokoni. Una kipawa cha kufundisha neno la Mungu. Wafundishe wafanyabiashara wenzako pale.
Yeah.
Wape nafasi. Una kipawa cha kuandika vitabu. Unasema mpaka nipate watu wa kunisaidia niandike vitabu.
Anza kuandika peji pale ofisini kwako, unaandika peji, unabandika.
Andika peji moja, wapelekee watu. Wapelekee watu, waambie bana hichi kitu kipo.
Asubuhi. Asubuhi mtu anapita, notice ya fulani.
Na ndivyo ambavyo kipawa kinakuwa. Njoo nikwambie, Yusufu alipokuwa kule gerezani, ili kipawa chake kiexcel kiende kuonekana katika ukubwa, alianza kuwatabiria ndoto wafungwa wenzake pale ndani.
Wafungwa wenzie pale pale alipo.
Maana yake kipawa kilikuwa kinatumika.
Hasa kama tufikirie kama Yusufu angeamua kusubiri mpaka aje kwenda kwa wafalme, pengine hata kwa wafalme asingeenda.
Asingefika.
Kwa sababu hata wale wenye ndoto wasingejua kwamba msaada humo ndani gerezani mle mle kwenye ndoto.
Ndo hapo
Na ilikuwa ni ngumu pia kubashiri kwamba mfalme atakuja kuota ndoto ambayo itamtatiza.
ilikuwa ni shida.
Lakini kwa hichi kitu ambacho kinawezekana humu ndani, humu wanaota hawa ambao wanipeleki popote. Naanza nao.
Na aliyemtangaza Yusufu ni yule aliyemtabiria ndoto. Alipoenda kule kwa mfalme akamwambia kuna mtu yuko gerezani anaweza aliyenisaidia.
Na mimi leo nitabiria katika udogo wangu.
Kwa watu watakaposaidika na kipawa chako sokoni, unafundisha neno la Mungu, ataenda kanisani kwao, atamwambia mchungaji kuna kijana anafundisha kule kanisani, kule sokoni.
Ndio kinazidi kusogea. Yeah, kweli.
Utaitwa kule.
Na hiyo ni
Ndivyo ambavyo kipawa kinazidi kukua, kukua, kukua na kwenda mbali.
kwa hiyo usikiache kukitumia.
Usiache kipawa kisilale,
Usiache. Maana ni iwe ni mvua, liwe ni jua, endelea kutumia kipawa ulicho nacho.
na usisubiri mpaka mtu akwambie unaweza. Anza mwenyewe hicho kipawa kukitumia.
Endelea kufanya, kama ni nyumbani, fanya kile ambacho unaona ndani yako kinakusihi kufanya.
Yeah.
Lakini mwisho Paulo alimaliza bwana kwamba uyatafakari hayo na ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Nadhani tunaweza tukamalizia hapo. Kwa sababu gani? Hii point nimeipenda anaposema uyatafakari hayo ukae katika hayo, alafu kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Unajua kuna mtu anaweza kuwa unaendelea lakini hauko dhahiri kwa watu wote. Yaani ni kitu ambacho wewe labda unaona unaendelea lakini it's not, hakiji nje. Hakina matunda kwa watu wengine. Unajua mfano kama ukiwa ni mtu wa kusoma, kufundisha na kuonya, ukawa ni mtu ambaye ni kielelezo, alafu natumia karama, kuendelea kwako kunakuwa dhahiri kwa watu wote.
Yeah.
Na si mara nyingi sana watu wanafikiria ni kitu ambacho labda si kizuri au labda kujionyesha. No, kwa sababu kama Biblia yenyewe inasisitiza kwamba tuwe ni watu ambao tunaonekana tumekubaliwa, maanake kama tukitafakari haya ambayo tumeyatafakari, tukakaa katika haya, automatically kuendelea kwetu kunakuwa dhahiri. Take this point. Kuendelea kwako kukiwa dhahiri kwa watu wote, maanake kama ulianza kuhubiri sokoni au ulianza kufanya kipawa chako katika udogo wako, maanake kuendelea kwako kuwa dhahiri, maanake now you're opening another doors. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, maanake kadiri unaendelea kuwa na haya mambo juu, unakuwa ni mtu wa kielelezo, uko mbele, uko front line, kama alivyoongea Baraka kwamba katika watatu wanaohitajika umo, moja umo. Lakini pia ni mtu ambaye una bidii sana katika kusoma, kuonya na kufundisha, lakini zaidi unaitumia sana karama ulionayo. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ndipo kuendelea kwako kutakuwa dhahiri kwa watu wote, dhahiri wazi. Na ndani kadiri unavyozidi kuwa dhahiri kwa watu wote, your promotion is near, kwa sababu tayari watu wanaanza kukiona kile kitu ambacho Mungu amekupa, na Mungu anajua kabisa umekuwa mwaminifu katika kidogo, anakupeleka tena katika, na lazima ukishashinda kwenye level ndogo, kubwa inakaribia.
Kubwa. Miongoni mwa kanuni za kiroho za mafanikio, mafanikio yako yanatakiwa yaonekane Na yanaposema kuwa dhahiri, yaonekane, lakini pia yaathiri wengine.
Yaathiri wengine, yeah, true.
Na ndio maana Yusufu alipofanikiwa aliwachukua ndugu zake. Ni mafanikio ambayo yalikuwa yanaweza kuathiri watu wengine, yanaweza yakawabeba wengine.
Na aliwachukua ndugu zake, ni mafanikio kuwafikia wengine. Yeah.
Kwa hiyo usiseme tu kwamba bana mimi nafanya vitu havionekani. Biblia inataka kabisa yawe dhahiri, yaonekane kwa watu wengine.
Yawe dhahiri, yawe dhahiri. Kama ni kitu unachokifanya kifike, kianze kugusa mioyo ya watu.
Ni mpango wa Mungu kabisa vitu unavyovifanya vikubwa viwafikie watu wengi.
Na mara nyingi tunapata changamoto sana hapo kwenye upande wa marketing, wapendwa, eh? Yaani ikifika kitu cha kimungu kukitaka kukiweka kwenye matangazo labda kionekane, labda unamkuta, yaani inakuwa kama unajua vitu vya Mungu sio vya kutangaza sana au kwenda hivi.
No. Ni muhimu sana watu wakajua nini unafanya katika ufalme wa Mungu.
Yeah. Na ni vizuri kujitangaza. Kama mimi bwana naimba, unaimba kweli inaonekana tunakuona unaimba.
Mimi nafundisha, mimi nahubiri, hata kama ni kwa udogo, the more unaendelea kufanya na kuambia watu, kuwaaminisha watu, the more unazidi kutafutwa.
Mimi nafundisha, fundisha. Mimi hubiri. Unakuwa.
Watu hawatakutafuta kwa sababu umekaa nyumbani. Watu watakutafuta kwa sababu walikusikia mahali fulani.
Yeah, that's true. Walikusikia mahali. Umekuwa dhahiri.
Yani mafanikio yako yameanza kuvuta watu wengine.
That's kweli.
Yameanza kuwaonesha watu wengine bwana, Christopher ana kitu fulani. Christopher anaweza akatusaidia hapa. Akikaa hapa Christopher, tunaweza tukaona jambo fulani limetokea. Kwa hiyo usikae tu nyumbani.
Yeah.
The highest level of success ambayo unatakiwa kuichukua kwenye maisha yako ni kuhakikisha kile ambacho unacho unakiruhusu kipige hatua kila siku.
Sahihi, sahihi.
Wanasema make a commitment to grow up daily.
Yeah.
Kila siku hakikisha unafanya unafanya.
Kile kitu kinasogea, kinasogea. Haijalishi kwa udogo gani, lakini kinasogea.
Kinaendelea kunani kisikae kimya.
Tu kisikae kimya.
Na ndio maana Daudi kabla hajaanza kufanya kwenda kupigana na Goliath, alikuwepo kwanza, alikuwa anaendelea kufanya. Haikuwa jambo la kusema kwamba la kushtuka tu kwamba kupigana.
Kwenda kupigana.
Alipigana na dubu, akapigana na simba, akakutana na changamoto nyingi.
Umenikumbusha hapo? Yeah.
Kwa hiyo alipoenda mbele ya Goliath, ilikuwa ni kuimplement kile alichokuwa amekifanya machungani.
Ikawa ni mfano ya kile. Lakini pia ukiangalia Daudi pia alikuwa anachunga nani? Anachunga kondoo.
Yeah.
Ulinzi na utunzaji wa kondoo ulimjengea imani ya kuja kuongoza taifa la? Kwa sababu ulishazoea kuhakikisha kondoo yaondoki. Kwa hiyo utakapopewa taifa ni rahisi kukubalika kwamba hamtapigwa, maadui wakija utakuwa, kwa sababu gani? Ni kitu ambacho umekidevelop, kimekuwa sense yako ya kuona unaongoza vitu vikae kwenye usahihi. Lakini kingine alikuwa anapiga kinubi, kilimpeleka hapo mwishoni.
Yeah. Kilimpeleka mbele ya mfalme.
It doesn't matter kiko kidogo kiasi gani, lakini kinabeba ukubwa sana baadaye.
Jambo, usidharau jambo lolote dogo ambalo Mungu amekupa, kwa sababu inawezekana ndo likawa jambo ambalo litakupeleka kwenye ulimwengu.
Kifanye kiwe dhahiri. Yeah, kweli. Tunakubariki sana.
Amina, mtumishi.
Kwa neema ya Mungu tumekuwa na ratiba hii nzuri ya kufanya Bible discussion, lakini pia hii ni platform nzuri. Karibu sana popote pale ulipo, unatamani kushirikiana na sisi kwenye kujadili lolote lile la kimungu. Tutaendelea kuweka mada na pia tutaendelea kukaribisha kwa namna zozote zile, at least uhudhurie pia wakati mwingine pia na wewe sehemu ya kuchangia haya ambayo tunayajadili. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tena. Majina yangu naitwa Chris Enoch, mwandaaji na mtayarishaji, lakini pia mtangazaji wa hiki kipindi cha Njia ya Uzima.